Ulizo swali kuhusiana na issue ya Comasava na namna umejibu vizuri tu, tunatamani na sisi waandishi online media tupate jibu.
Ndio. Amkusikia pale nilivyojibu.
Umeonyesha kufurahishwa na Chris Brown kucheza ule wimbo,
Sana sana sana.
kuiongelea hiyo.
Yes, nimefurahishwa. Inaonyesha kwamba there's a way ya ukafanya kitu kama nilivyokuwa nimesema. This time Diamond amefanya kitu kizuri. Na anafanyaga vitu vizuri, lakini amefanya kitu kizuri na kimewagusa wale watu. Sijajua ilikuwaje, lakini kiukweli hata mimi mwenyewe nimefurahi kuona Chris Brown anacheza muziki wa Diamond. Ni Bongo Flava, ni mwanamuziki kutoka kwetu, tunajivunia. Umeelewa? So hata mimi mwenyewe ningetamani pia kuona msanii kutoka nje anacheza ngoma yangu, umeelewa, ya msanii mwingine pia mwingine kutoka, lakini wa Tanzania. Umeelewa? Hicho ni kitu kikubwa kwetu, kizuri, hatuko kinyonge na tunaonekana tunafanya kazi kweli. Na muziki tumekweli tunaufanya.
Kwenye hayo matamanio Kiba ana strategic zote za kusema sasa hivi muziki nimeimbia sana ubongo. Hebu ngoja niwaimbie na wale kwamba niimbe muziki wa kimataifa wale wauelewe, labda tumuone Chris Brown au Usher Raymond akiucheza.
Nitakwambia kitu kidogo. Sio, unajua ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka matabaka. Yes. Usifikiri, unaweza ukawa unapendwa afu ukawa hujui unapendewa nini. Si unanielewa? Lakini unaweza ukawa unachukiwa afu usijue unachukiwa nini. Umeelewa?
Sure.
Lakini kilichokifanyika kwa wasanii ni kule kutofautisha, kila mtu anafanya commercial, mwingine anafanya muziki, mwingine, unajua watu wanatofautiana. Inatokana na talent ya mtu. Na sometimes kuna wasanii wanafanya muziki na kuna wengine wanafanya biashara. Umeelewa? So the way ulivyojiweka ndivyo hivyo utakavyo deserve kupokea. Umeelewa? So mi binafsi nitajitahidi kufanya kama wanavyohitaji. That's why nimeswitch katika muziki ambao nafanyaga mara nyingine. Nilifanya amapiano nakumbuka, na ikaniintroduce vizuri tu na watu wakapenda.
Yes. Sasa hivi umechapa tena mapiano.
Lakini furaha yangu zaidi ni kufanya muziki kweli. Umeelewa? So ninapohitajika kufanya muziki commercial, nitafanya muziki commercial na watu wataupokea, watausikiliza na nini. Umeelewa? Kwa hivyo vitu ina depend. Sio kila msanii atakuwa pengine, yani sio, yani lazima kutakuwa na mtu tu ambaye mmoja naye atakuwa amepewa, mwingine amenyimwa, mwingine atakuwa amenyimwa, mwingine atapewa. Hivyo ndivyo inavyotakiwa katika muziki.
Okay,
Ali, kuna hili hapa kidogo. Kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye mitandao. Ali kama msanii mkubwa kutokea Tanzania, wasanii wanasema kwamba wasanii kutokea Tanzania wakienda kwenye matamasha makubwa nje wanafanya show mchana na sio usiku. Hii inajumlisha kwa in general wasanii wote kutokea Tanzania. Wewe kama msanii mkubwa kutokea Tanzania, tatizo liko wapi hasa kwa wasanii wetu kutokea Tanzania? Kwa nini mnafanya show mchana hasa kuliko usiku? Mara nyingi imekuwa ni hivi.
Hii hata imemkuta Diamond na juzi alijaribu kutolea ufafanuzi. Kwako wewe, kwa uelewa wako ambaye ulishajaribu kupanda, ushapanda kwenye majukwaa makubwa.
Na pia unaenda Canada kwenye show.
Yeah.
Nitasema kitu ambacho pengine hii nyewe ndio hamuelewi. Unajua unapokuwa sometimes promoters wanapopromote show inategemea wanapromote katika generation gani na pengine labda ya chuo. Umeelewa eh? Nishaonaga Usher Raymond akifanya show mchana kabisa, lakini walikuwa wamejaa wanafunzi wa vyuo tu. Nilipita sehemu Washington nikakuta Usher Raymond ndo ana perform ndani huko, lakini wamejaa wanafunzi na it was like kama saa 8 hivi. Umeelewa? Kweupe, lakini ndani wamewatengenezea ile hali ya usiku. Kuna giza, mataa na nini, umeelewa? So akitoka pale mpaka kwenye saa 2, saa ngapi wameenjoy, wanatoka wanaenda nyumbani. Umeelewa? Wengine wanafanyaga show weekdays, umeelewa? Lakini vile vile sometimes majira zinatofautiana, umeelewa? Usiku of course, usiku unaingia baada ya saa ngapi? Saa 1, umeelewa? Kule kwa wenzetu kunakuwa kumechelewa kuwa usiku.
Usiku.
So show labda inaweza ikaanza saa 3, saa 2, saa 4, bado kweupe. So you guys mnaweza mkaa mnaona kwamba ni anafanya show mchana, no, ni kweupe tu, lakini majira imechange. Yes.
Kwa hiyo ni sababu. Mfano ikitokea wewe kwenye hii tamasha unaloenda kuperform, ukaipangiwa muda, huenda labda umejua au bado hujajua, ukapangiwa muda ule, unahisi inakuwa imekuonesha wewe ni mdogo ama ni msanii kutoka
Ndio. There's no different. There's no different, any different ku perform mchana ama usiku. Kwa sababu kuna show za mchana na kuna show za usiku. Au kama kuna wasanii wengi, ukipangwa mchana haikuvali wewe kwamba ni msanii mchanga. Haikuvali kwamba wewe maybe una cut and raise tu watu, unapoteze, una buy time na nini watu waje kuperform. Hapana, ni ratiba tu. Umeelewa?
Mimi mwenyewe na prefer nianze mwanzo kwa sababu watu wana energy. Niwafurahishe watu wa enjoy mziki. Napata ile vibe yao na nini. Tafika baadaye watu wamechoka, wamesharuka sana. And then unakuja kusikia ah, jamaa hajaamsha kabisa. No. That's not good thing. Yani it's not a good thing kwa msanii. Umeelewa? So kiukweli msi criticize watu tofauti. Hii ipo tu na inaweza ikatokea kwa mtu yoyote. Na pia kuna wasanii wengine mimi sijaona show, lakini I believe kuna wasanii wengine waliperform mchana pia.
Mchana. Ila kwa sababu ni Diamond ndio ikawa.
Hey, msipende hivyo, lazima mvalue vitu vyenu bana. Msianze kuwaponda watu kwa sababu ah, no, no, no. Yes.
Ali Kiba, una familia yako Kenya, lakini pia una mashabiki wengi sana Kenya. Kenya kilichotokea pengine wewe kingekupa wasiwasi kwa sababu una familia kule. Chochote ambacho ungependa kuambia watu wa Kenya kwa kile kilichotokea?
Na uzuri uliingia hadi Insta live ukatoa comment yako kuhusiana na Kenya.
Ukawa unafanya hivi kwamba hii niko pamoja nanyi.
Yeah, lakini unajua kinachowagusa wa Kenya kitatugusa na sisi. Umenielewa eh? Kwa sababu sisi majirani zetu, especially mimi na familia. Mimi najirefer kama Kenya ni my second home.
Yeah.
So kama wanaumia na mimi nitaumia. Umenielewa eh? Kwa hiyo unajua mimi niko huku lakini wao wanaelewa kitu gani kinawafanya waweze kuandamana. Nilivyokuwa nimekwama kwenye ndege nilikwenda kulala hoteli. Umenielewa eh? Sikuweza kulala airport. Lakini wakati narudi driver nilikuwa namuhoji mimi mwenyewe. Unajua sasa hivi nimekuwa kama nyinyi.
Na media.
Unamiliki media.
Sometimes nataka kujua challenge imekuwa wapi. Akaniambia bwana, akawa anazungumza kwa uchungu kweli. Nikajua kweli jamaa wako serious. Lakini vile vile tunatofautiana sisi na Wakenya. Way far kabisa. Mbali kabisa, hatuwagusi na sidhani hata ipo siku tutakwenda kuwagusa Wakenya.
Kwenye upande gani?
Kwenye upande wa uzalendo. Ni wazalendo, sisi tunazungumza kwa maneno, wao wanafanya vitendo. Wa uzalendo hatuwagusi hata robo. I wish kila mtu, kwa sababu imagine mtu hata kwenye simu yake ameweka password Kenya the best.
Ah.
Nimemwomba tu hotspot. Nilikuwa na line ya South Africa kwenye simu yangu. Nimemwomba tu hotspot. Can you give me hotspot, nataka nimpigie mtu. Akanipa hotspot. Nikakuta password yake best, Kenya the best. Yaani wewe unaanzaje kuandika Tanzania kwenye password yako kama hujaandika mtoto wako ama mpenzi wako ama mama, umeelewa?
That was supposed.
So that hiyo imeonyesha tu the way they wanapenda nchi yao. So let them do what they want to do. Na sio kila mfano wa kuigwa. Tumeelewana? Na sio kila ushauri ni ushauri.
Sasa sisi tukushukuru sana.
Asanteni.
Asante sana.